Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-khalqa fa ahsahum adada alladhi lam yattakhidh sahibatan wala walada in kullu man fi as-samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda laqad ahsahum addahum adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wala nadhira lahu wala nidda wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shumusu duja wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'ina lahum biihsani thumma ihtada. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, tahiyatan tayyibatan mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, tukiwa katika kipindi chetu tumekutana tena katika siku ya leo, unwani liannani uhibbuhu, na ndio maana mimi nikawa ninampenda, ambaye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kiumbe ambaye anastahili kupendwa kwa lazima. Lazima utampenda. Ustaarabu wote duniani uliokuja umekuja kwa kupitia kiongozi wa umma huu ambaye ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na leo insha Allah anazungumzia katika sehemu, katika janibi ya kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam, ile Mwenyezi Mungu alivyokuwa amempa ilmu, elimu yake haifanani na viumbe wowote. Mwenyezi Mungu amempa ilmu Mtume wa Mwenyezi Mungu elimu ya ajabu. Na mimi mpaka kuna baadhi ya wanawazuoni wanasema ni basharun la kalbashar, bimaana ni mtu lakini sio kama mtu. Mtume Muhammad tabaki ni binadamu, lakini yuko tofauti sana na watu wengine. Tubaki ana utofauti mkubwa. Jicho lake linavyoona sivyo unavyoona wewe, akili yake inavyofikiria sivyo unavyofikiria wewe. Na mimi leo napenda kuangalia tu utofauti wa huyu kiumbe na sisi kiupande wa upeo wake wa vitu alivyopewa na Mwenyezi Mungu, elimu yake, maumbile yake yako tofauti na sisi sallallahu alaihi wasallam. Nilizungumzia katika kipindi kilichopita kuhusu muonekano wake wa maumbile. Leo napenda kuangazia jicho la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio nikampenda. Jicho lake laangalia mbali sana. Allah subhanahu wa ta'ala yakulu ma zagha albasaru wa ma tagha. Jicho lake halikuangalia kando na wala halikuchupa mpaka. Jicho lake linaangalia mbali mno. Anasema Ali ibn Abi Talib, laqad ra'aytu aljannata wan nar, pepo na moto nimeviona. Wa idha samitum nahika alhimar, na mkisikia ukelele wa punda, fata'awadhu min sharri, jikingeni na shari. Kwa nini? Kaona shetani. Jicho la ajabu wallahi, walidhalika uhibbu. Jicho ambalo lina mchanganyo wa kipekee, mchanganyo ambao wewe vile usivyoviona wewe, tu Mwenyezi Mungu anaviona sallallahu alaihi wasallam. Bali anaviona vitu ambavyo wakati mwingine bado havijafikiwa na muda wake. Walidhalika uhibbu. Ndio nikampenda. Nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nataraji kwa kipindi hichi ambacho ninachokifanya kiwe ni sababu cha kufua mapenzi na kuzalisha mapenzi makubwa kuliko ninavyompenda. Na wewe ndugu yangu mtazamaji, matarajio yangu biidhnillah kwa kupitia kipindi hichi iwe ni sababu cha kunyanyua mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuliko unavyopenda chochote. Jicho ambalo lina mchanganyo wa kipekee, laona malaika, laona shetani. Kuna jicho laona shetani peke yake, kuna jicho linaona malaika peke yake. Jicho la Mtume Mwenyezi Mungu linaona vyote. Mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam anayajua majicho ambayo yanafanana katika muono. Kama huyu jogoo mkisikia fanya hivi kaona malaika. Muona huyu punda mkisikia alia usijue kaona shetani. Punda haoni malaika, na Mtume pia anajua kwa kupitia jicho lake sallallahu alaihi wasallam. Na jogoo naye haoni mashetani, anaona malaika peke yake. Mtume Mwenyezi Mungu anajua sallallahu alaihi wasallam. Ile jicho la peke yake kabisa, jicho ambalo limetuambia mustakbali utakaokuja. Walidhalik hadithi ya Usama ambayo Imamu al-Bukhari ameitaja katika kitabu al-Fitan, Qala sallallahu alayhi wasallam, hal tarawna ma ara, je, mnayaona ninayoyaona mimi? Qalu la ya Rasulullah, hapana Mtume Mwenyezi Mungu, mnasemaje kuhusu yule mtu? Qala hariyu in khataba an yunkah wa in shafa an tushaffa in qala yusma liqawli, hakika yule mtu akisema atasikizwa, akipeleka shafaa atakubaliwa, na kama atapeleka posa hairudishwi. Mtume akanyamaza sallallahu alaihi wasallam. Thumma marra rajulun akhar, kisha kapita mtu mwingine. Alipopita, qal ma taquluna fi hadha ar-rajul, madha taquluna fi hadha ar-rajul? Qalu hariyu in khataba la yunkah wa in shafa la tushaffa wa in qala la yusma liqawli. Akipeleka posa hakubaliwi, akipeleka shafaa hakubaliwi, na kama atazungumza hakuna kumsikiliza. Majicho ya masahabi yanatazama vingine na ni waja wema. Jicho la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam linasema kwamba hadha khairun, huyu mnemdharau mnemuona si chochote, ni bora zaidi. Hadha khairun, huyu ni mbora zaidi min mil ardhi mithlu dhalika, kuliko kujaa dunia nzima watu kama wale. Allahu akbar. Walidhalika uhibbu, napenda jicho lake linaangalia mbali mno, jicho lake linajua mengi. Huu ulimwengu matatizo mengi ni kwenda kinyume na jicho la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutazungumzia masala ya watu kuwekea katika vizuizi maalum kunapokuwa kumeingia maradhi. Kayazungumza Mtume Mwenyezi Mungu mapema mapema. Madaktari wanakuja kusomea, wanakuja kuyakuta Mtume kawatangulia sallallahu alaihi wasallam. Bali Mtume Mwenyezi Mungu kawatangulia madaktari kwenye baadhi ya vitu mpaka watu waje kushangaa, hakuwa na vipimo kajuaje? Jicho la Mtume Mwenyezi Mungu linaona mpaka virus wadogo ambao walikuja kutambulika baada ya kutengeneza mashine maalum ya kuwatazama. Jicho lake limeenda mpaka limewaona, mpaka asema idha walagha alkalbu fi sharabi ahadikum, mbwa akinywa kwenye kinywa cha mmoja wenu, basi falyaghsilu sab'a, aoshe mara saba. Mmoja wako afuru biturab, mwagie mchanga. Wakaja wakashangaa watu, jicho la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lile waonaje virusi hawa wa mbwa, kajuaje? Wala hakusoma wala hakuwa na vifaa, na amejuaje wakitua mchanga wanakufa? Na ndio maana nikampenda, jicho lake limeona mbali. Virus hawa Mtume wa Mwenyezi Mungu kawatazama watu, wakatafuta makemiko mbalimbali angalau waue, wanaonekana bado wapo kwenye maji. Alivitazama hivi mapema mapema na akawaambia watu, na hii ni jicho ambalo linatazama mbali. Sishangai Mtume aliposema istawu istawu, kaeni vizuri kwenye safu zenu, faini arakum min warai dhahri, na kuoneni nyuma ya mgongo wangu. Istawu, kaeni vizuri, faini arakum min warai dhahri, na kuoneni nyuma ya mgongo wangu. Ndugu yangu mtazamaji, vitu ambavyo vimejificha hata kuliko virus, kama nitakavyovitaja katika kipindi chetu hichi, vimeonekana na Mtume wa Mwenyezi Mungu akawaambia Waislamu umma katika kipindi kile wafanye nini, akawataka jambo la kulifanya kwenye kipindi kile. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, ndugu anafuatilia kipindi, nazungumzia jicho ambalo lenye uoni wa mbali, lina uoni wa mbali. Kwa kumalizia kipindi, Mtume anasema hivi, ikiingia wakati wa magharibi watoto waingizeni ndani, kwani ndio kipindi ambacho mashaitani wanatawanyika na wanapita kwa kasi kubwa sana. Jicho lake linajua mpaka wakati gani wakati wa hatari, na pia wanajua ni rika gani ambalo linaathirika na wakati huu. Watoto wadogo ikiingia wakati wa magharibi waingizeni ndani, mpaka usiku ukichanganya mnaweza mkawatoa nje, kwa sababu kila mmoja ashaelekea kule anakokuwa anakokutaka. Ndio wakati mwingine katika macho yetu sisi ambao tutaona mtoto kalala magharibi, ambao magharibi, hebu muamshe. Linikosa kabisa. Jicho la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam linaangazia mbali na linaona mbali, na mwisho wa yote ile jicho ambalo ni jicho la kipekee linatoa tahadhari kabla ya kutokewa na jambo lolote. Fa akhi almushahid wa ukhti almushahida, lidhalika uhibbuhu, kwa kupitia hayo, na ndio maana ikawa Ninampenda Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na mapenzi haya yamekusanyika na matukio mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo katika siku ya leo tunaanza kuokota okota na wala hatuwezi kuyamaliza. Ni maisha ya kiumbe wa kipekee. Hivyo basi nikikutaka usiache kufuatilia hichi kipindi kimoja baada nyingine katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni katika wafuasi wake, tena wale wenye mapenzi ya dhati. Jazakumullahu khaira wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.